Ambapo wakati madereva wa mabasi yaendayo sehemu mbalimbali nchini wakianza kutoa huduma, chama cha kutetea haki za abiria CHAKUA kanda ya Nyanda za Juu Kusini kimetangaza kuwashtaki wamiliki wa magari pamoja na madereva wao wote waliogoma na kusababisha adha kubwa na usumbufu mkubwa kwa abiria nchini. Mkurugenzi wa CHAKUA kanda ya Nyanda za Juu Kusini Stanford Mwambogela amesema kutokana na usumbufu walioupata abiria kwa kipindi cha siku mbili hawajatendewa haki na kitendo hicho ni sawa na uvunjifu wa sheria za nchi. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheyo mwenye taarifa hii kutoka Mbeya.
Hapa mkoani Mbeya huduma za usafiri zimeanza mwendo wa saa 9 alasiri baada ya vikao vya muda mrefu vilivyoshirikisha viongozi wa serikali, chama cha madereva na watetezi wa haki za abiria.
Ndani ya mkoa wetu, baada ya kuwa kimekaa kikao cha maajenti pamoja na madereva, wamekubaliana wote kwa pamoja kwamba kulingana na adha ambayo inapatikana kwenye eneo letu la stendi, kuna abiria ambao walikata tiketi mapema na walikuwepo hapa stendi ndani ya siku 2, angalau leo siku ya tatu waendelee kusafiri kwenda Dar es Salaam.
Kuanza utoaji wa huduma za usafiri kwa madereva ambao wamegoma ni siku ya pili sasa. Chama cha kutetea haki za abiria kanda ya Nyanda za Juu Kusini wanakusudia kwenda mahakamani.
Kuwasiliana na makao makuu taifa kwamba sisi ni lazima tutachukua hatua ya kuishtaki vile vile kwamba hao wamiliki lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Vyombo vinavyosimamia sheria zipo, mahakama zipo na sheria ziko wazi. Mamlaka ya udhibiti ina sheria zake. Wanapotaka kusitisha huduma au kuna jambo lolote ambalo litakuwa ni mbadala, lazima watoe maandishi waandike. Lakini kama hakuna chochote, basi mamlaka ihusike, iwafutie leseni wote, ili tuweze kuona kwamba wanaoingia mkataba na serikali wanazingatia sheria na kanuni. Mambo ya usiasa hatuyataki.
Usumbufu umeonekana ni mkubwa mno. Mbaya zaidi, usumbufu wenyewe umejitokeza bila taarifa. Unajua, kitu kinapokuwa na taarifa mnaweza mkafanya maandalizi, lakini kwa hali halisi, tangu juzi tumeona vipeperushi vinasambazwa, tukaanza kuuliza makao makuu, je, hivi vipeperushi mmeviona? Wakasema ni kweli tumepata hiyo taarifa na hili swala tayari imefikishwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mgomo wa madereva katika kipindi cha siku 2 umekuwa na athari kubwa katika jamii.
Mimi nimtoa mamangu hospitali ya rufaa Sumbawanga nampeleka Muhimbili, mpaka leo siku ya tatu hatujaondoka hapa. Naona sasa tunaambiwa turudishie hela, mpaka sasa hivi hatupati jibu. Sasa hivi wanatuambia washe gari moto, tunaingia kwenye gari, wanatuambia baadaye hatujapata jibu kutoka Dar es Salaam, na mgonjwa wangu anazidi kuzidiwa, hivyo ni gari.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.